Peoples! Peoples! Na wewe mwenye vuvuzela tuliza wenge kidogo ndugu yangu, tuzungumze. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, meza kuu yote itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wa Makongorosi, tupo hapa pamoja na mwenyekiti wetu wa taifa tukiwa katika operation maalum ya No Reform No Election. Ziara hii ilianza tarehe 26 Mbeya mjini, tukatawanyika. Mwenyekiti wa taifa akaenda upande wa Rukwa na makamu mwenyekiti akaenda kuelekea Njombe, Iringa. Leo operation hii itachukua siku 48 mpaka 50. Leo toka tuanze tuna siku ya 7. CCM wako hoi. CCM wako hoi, na kila ambapo tumepita wamejaribu kutuwekea programu mbadala. Jana tuko Tunduma wakaanzisha sijui mechi za nini na nini na nini. Juzi tuko Sumbawanga mjini wakasema ni birthday ya mama, wakati sio birthday ya mama. Kwa hiyo pamoja na kupika, tusikilizane, pamoja na kupika masufuria mengi ya wali, wananchi wa Sumbawanga mjini hawakwenda wote, walikuja kwenye mkutano yetu, ikabidi yale masufuria ya wali wapeleke stendi wageni mbalimbali wanaosubiri mabasi wale. CCM ili kupata watu kama hawa ni lazima wakodi masebitrela 7, mabasi 14, Costa 60, Aisi 72, Kilikuu 100, Punda, mikokoteni, guta, bodaboda, ndio watapata watu angalau nusu kama hawa. Sasa hii aya, tuliza wenge basi. Hii inaonyesha namna gani wananchi mko tayari kwenda na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu zangu. Na kote tulikopita tumeona kiu ya wananchi kutaka mabadiliko kupitia uchaguzi, kuanzia Mbeya mjini, Rukwa, Nkasi na Manyere, Kirando, tumekuja Tunduma, leo tuko hapa. Hamu ya wananchi ni kufanya mabadiliko, kuiondoa CCM madarakani kupitia uchaguzi. Lakini hatuwezi kufanikiwa hilo kwa hali iliyokuwepo sasa, kwa mazingira ya uchaguzi yaliyokuwepo sasa. Na ndio maana tunakuja kwenu. Wenzangu walisema kuomba mtuunge mkono. Sisi hatuji kuomba mtuunge mkono, sisi tunakuja kuwaunganisha, kwa sababu hili ni hitaji sio la Chadema, hili ni hitaji la wananchi na nchi kwa ujumla. Ndugu zangu, hatuwezi kuendelea na uchaguzi katika mazingira haya, kwa sababu nyinyi ni mashahidi. Haitakiwi ili mbunge wa Chadema au diwani wa Chadema atangazwe, basi lazima mabomu ya polisi yalie. Ndugu zangu, people, haitakiwi ili mbunge wa Chadema atangazwe, diwani wa Chadema atangazwe, basi watu waumizwe, watu wapate vilema, watu wauawe. Ndugu zangu, mimi ni muhanga wa mfumo mbovu wa uchaguzi. Pamoja na kwamba nilishakuwa mbunge kwa miaka 10, lakini ubunge wangu ulikuwa na mawaa kwa sababu ya mfumo mbovu wa uchaguzi unaosimamiwa na serikali ya CCM. Mwaka 2010 nilipogombea kwa mara ya kwanza pale Mbeya mjini, nilishinda kwa kura nyingi sana, nikamkimbiza yule jamaa wa CCM pale. Lakini ili kutangazwa ilibidi tuchome matairi barabarani, tukate miti miembe isibe njia, tupige mawe na mambo mengine kama hayo. Sasa tunasema hivi sasa hii hali imetosha na hatutaki tena.
2015 hivyo hivyo ndugu zangu, 2015 Chadema na mimi nilikuwa ni mbunge ambaye nilichaguliwa kwa kura nyingi kuliko wabunge wote kwenye bunge la 2015. Wananchi walipiga kura mpaka zingine zikawa zinamwagika, kura za kutosha, maboksi yalikuwa hayatoshi, kura za kutosha zilijaa pale, lakini bado kunitangaza ilibidi lazima wapige mabomu na sisi tuchome matairi, tupige mawe magari, tufanye sifa vurugu zote ili kuwalazimisha watu kututangaza. Sasa tunasema imetosha. 2020 ndio kabisa. Magufuli tena sio polisi tena. Magufuli alileta vifaru vikatembea barabarani, mabomu yalipigwa angani. Unajaribu kuangalia, niko pale Mwanjelwa, nikiangalia magari ya deraya yanapita, vifaru vinapita, angani kuna moshi. Najiuliza, hivi hapa niko Mbeya mjini Green City au niko Gaza ya Palestina? Ndugu zangu, sasa haya mambo imetosha, na ndio maana tunadai tume huru ya uchaguzi ili chaguzi ziwe huru. Na katika hili tunawafikia wananchi na makundi mbalimbali ili kuunganisha nguvu, kuanzia wakulima mpaka wafanyakazi mpaka wachimbaji. Tumesikia kero zilizosemwa hapa. Ujumbe wangu maalum katika haya makundi, nianze na walimu. Walimu mliokuwepo hapa, ndugu zetu, dada zetu, wajomba zetu, rafiki zetu, wapangaji wetu, nyinyi ndio mmekuwa mnatumiwa na Chama cha Mapinduzi miaka yote kuiba kura za wananchi, wasipate wananchi walio viongozi waliowachagua. Na nyinyi ndio mnaoonewa namba moja. Nyakati kama sio za uchaguzi, simu za malalamiko nyingi za vilio ni za walimu. Makamanda, tunawategemea, tusaidieni hili, tusaidieni lile. Lakini ikifika wakati wa uchaguzi, mwalimu akipigwa ile kapela imeandikwa tume ya uchaguzi, akapigwa na t-shirt imeandikwa tume ya uchaguzi, zile t-shirt nyeupe maandishi meusi, anatafutia na katrauza keusi, akipiga na moka na yeye anaanza kutembea, utafikiri na yeye ni mkurugenzi wa uchaguzi, ananyolisha, utafikiri na yeye ni mkurugenzi wa uchaguzi. Sasa hatutaki haya mambo. Walimu, tendeni haki, mnapopewa majukumu mnyooke. Kimsingi hatutaki na nyinyi msimamie, tunataka mfumo mpya ambao utaondoa watu ambao mnadai oh, tulilazimishwa, hatukuwa na la kufanya. Uongo mtupu. Kwani ukijilipua kwa faida ya taifa kuna nini? Mbona mimi nilifungwa kwa faida ya taifa na mpaka leo niko na dunda tu, nimekufa. Mimi nimekufa. Lakini wa pili ambao tuna matatizo nao ni polisi. Polisi wetu hao. Ingawa mzee nimeona umempigia saluti mwenyekiti wa taifa, that's nice, lakini najua ukiambiwa kampige bomu dakika mbili tu utakuja kumpiga bomu. Sasa hii sio sawa sawa. Polisi ifike mahali mkae pembeni, mtuachie huu uchaguzi, kwa sababu nyinyi tunaoyapigania nyinyi pia ni wahanga. Hakuna watu wanaoonewa ukiacha walimu wanaoonewa na serikali ya CCM kama polisi wetu, na sisi tutaendelea kuwapambania mpaka siku mtakapo enjoy hizo uniform. Polisi hawa, wizara yao ya mambo ya ndani, kila mwaka ripoti ya CAG, mkaguzi mkuu wa serikali, inapotoka katika wizara zinazopigwa hela na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni wizara ya mambo ya ndani, ambayo polisi wako chini yake. Kuna deki CCM wanawaibia mpaka polisi, na polisi hawafanyi kitu. Sasa kama polisi wanaibiwa, tusikilizane makamanda, kama polisi wanaibiwa na hawana cha kufanya, sisi jukumu letu ni kuwasaidia. Tunawasaidia, tusaidieni kuwasaidia. Mkipita mkiambiwa piga bomu, sema alikuwaka. Mkiambiwa piga bunduki, sema ilijam trigger. Mbona lugha zipo za kitaalamu? Polisi hao wanaibiwa, people. Polisi hao wanaibiwa mpaka hela za uniform. Hebu tulia bwana, hebu tulia people. Polisi hao wanaibiwa mpaka hela za uniform. Sasa hivi polisi wanajitegemea, Uniform. Wanachobaki nacho cha serikali ni vifungo vya chuma, na hata hivyo vingine siku hizi hawana, lakini uniform kila mtu wake, kila mtu anajishonea wake, kwa sababu CCM anakula hela mpaka uniform za polisi. Na ndio maana nikiita polisi watatu hapa wanne, muangalie uniform zao, mtakubali ninachosema. Huyu ya kijani kidogo la mgomba inakataa, huyu anakuja kama inataka kwenda kijani ya CCM inagoma, mwingine anakuja inakwenda kama komba ya Chadema inashtuka. Sasa sisi kazi yetu ni kuwasaidia makundi yote, kuyaunganisha makundi yote, ili twende tukasimamie hii no reform no election, ili tuweze kupata viongozi ambao wananchi wanawataka, ndugu zangu. Na kwa kusema hayo, kwa kuwa huu ni mkutano wa mwenyekiti wa taifa na ana mambo mengi sana ya kuongea na nyinyi, mimi hapa nitarudi. Mara mwisho nilikuwa hapa na tulifanya mkutano, ilikuwa mwaka gani? Mwaka gani mwenyekiti? Mwaka jana tulifanya mkutano hapa. Kwa hiyo mimi hapa niko nyumbani, nitarudi tutafanya mkutano. Kwa sasa wacha nikate kiu yenu kwa kumnyanyua mwenyekiti wa taifa ili aje kuzungumza na nyinyi. Kunja ngumi ni mnyanyue mwenyekiti wa taifa, kunja ngumi. Kunja ngumi ni mnyanyue mwenyekiti wa taifa. Makongorosi people. Asante sana. Karibu sana.